Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, hikma leo anasema tara biimanika ma ta'jazu ainuka an tarah, hadhihi hiya الرؤية الإيمانية، وهي أصدق من رؤية العين، لأن العين قد تخدع صاحبها، ولكن القلب المؤمن لا يخدع صاحبه أبدا. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema tara biimanika ma ta'jazu ainuka an tarah, hadhihi hiya الرؤية الإيمانية، وهي أصدق من رؤية العين، لأن العين قد تخدع صاحبها، ولكن القلب المؤمن لا يخدع صاحبه أبدا. Na maneno haya maana yake nini? Maana yake anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, tara biimanika ma tajazu ainuka an tarahu. Anasema wewe unaweza kuona kwa imani yako mambo ambayo jicho lako linashindwa kuona, mambo yanayoonekana na moyo, yanayoonekana na imani yako, makubwa zaidi kuliko yale yanayoona macho. Tara biimanika, yani sio kwamba ni macho ndio yenye kuona, na sio kwamba ni macho ndio yenye kupata upofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innama la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur, havipati upofu macho ambayo ndio yenye kuona, lakini wenye kupata upofu ni nyoyo zilizo vifuani. Naam. Idhan, kwa hivyo unaona albasar bilain walbasira bilqalb. Albasar kuona kwa macho, albasira kuona kwa moyo. Na kwa hivyo utaambiwa anaposema Sheikh Sharawi kwamba imani yako ilikuwa moyoni mwako inaona mambo ambayo macho yanashindwa kuona, na hilo linakupeleka kwenye kutafakari kwamba mimi leo namwamini Mwenyezi Mungu, jicho halioni, lakini moyo unaona. Moyo wako unaona kwa imani yako kuwepo kwa Mungu kutokana na dalili zote zilizokuwa zinaonekana mbele ya macho yako, halafu ikasadikishwa na moyo. Unaona yale unaweza kuyaona na unaona mambo ya miujiza yanayotokezea, na halafu unapokaa ukasoma Qur'ani ukasikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaona mambo yalivyo, hasa na utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo unashtuka, moyo unaogopa, moyo unaona mambo ambayo macho hayashtuki. Moyo subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kwa imani aliyotia katika moyo ambayo Mwenyezi Mungu amezipamba nyoyo zetu na kutuzidishia thawabu baada ya kusha kumjua Mola na utukufu wake na uwezo wake katika viumbe vyake alivyoviumba, ambayo umepeleka moyo kuweza kujua kuna moto na kuna pepo, na kwamba si rahisi kuipata pepo. Biashara ya Mwenyezi Mungu ghali, ala silatullahi ghalia, biashara ya Mwenyezi Mungu ghali sana. Na mtu anapoitamani ile pepo na anaposikitika kwa makosa yake aliyofanya, ni kazi ya moyo ya kuona kama kwamba naona ruya al-ain, namna gani adhabu itakavyokuwa na moto mkali wa siku hiyo, na starehe za peponi na vyakula vya peponi na hurul ain wa peponi, Na kila starehe na raha za milele za peponi. Moyo unaona, lakini macho hayaoni mambo haya. Kwa hivyo anavyosema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh kwamba jicho linaona kuliko moyo. Kwa nini kasema? Akasema hadhihi hiya ru'yatu limaniya, hiyo ndiyo ru'ya, ndio kuona kwa imani. Wa hiya asdaq min ru'yati al-ain, na hilo ina ukweli na inafahamu zaidi na ni sahihi zaidi kuona kwa moyo kuliko kuona kwa jicho. Lianna al-aina qad takhda'u sahibaha, kwa sababu jicho linaweza likamhadai yule mwenye macho yale, akaona mambo kumbe kini macho, akaona mambo kama mtu anajipiga kisu anajiua, kumbe uongo, kini macho. Na mambo mengi unaweza ukaona kumbe ni hadaa, kama unavyoona maji miraji. Walladhina kafaru amalum kasarabin biqi'a, walikufuru wale amali zao kama saraji miraji. Unaona kila ukienda unaona maji kumbe hakuna, kila ukisogea unaona maji kumbe hakuna. Na kwa hivyo hapa Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anapotuambia lianna al-aina qad takhda sahibaha, jicho linaweza kumhadai mwenye macho yule akaona mambo kumbe hayapo. Walakin alqalb almu'min, lakini moyo wa yule aliyeamini, hasa moyo wa mu'min la yakhda'u sahibahu abadan, moyo wa mu'min haumkhadai wala humpotezi wala haumwambii uongo kabisa. Moyo unaokubali kwa imani safi, baada ya kusha kujaza moyo huu imaniyat, mambo ya imani, basi moyo huu uko katika yaqini, uko katika haki, uko katika kungojea starehe zake alizowekewa na Mola wake. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe moyo na nafsi yenye kuamini na kuona mambo yasiyoona macho, tupate kauli ile tuambiwe, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.